Sasa mazee, leo huko hivyo pande ya Kasipul kuna funky na funky mazee yenye iko huko, usikii saa jo ni mazishi ya Ong'ondo Were. Lakini sasa Ong'ondo Were akizikangwa kama MP inamaanisha that aliwacha gap ya leadership huko hivyo pande ya Kasipul, kumaanisha watu wa Kasipul saa hizi hawana mbunge. Sasa kunafaa kukuwe na by election, na hii by election ujue Kasipul ni mtaa ya ODM, yaani ODM ndio chama dominant huko hivyo. Na leo Evans Ndege, huyo saa ni chairman wa ODM pande ya Kasipul, akibonga alikuwa anasema mazee, hakuna vile watakubali hiyo kiti ya MP itoke kwa keja ya Ong'ondo Were. Yaani in short, we jua mwenye atachaguliwa kama MP wa Kasipul itakuwa either ni wife wa Ong'ondo Were, si ako na mawives wawili, so ODM itaangalia tu hivi ichukue wife moja mjaste. Big up Limitless Media mazee. Alafu pia kwa watoto wake wachukue tu son, yaani we jua tu ni either bibi ama kijana atakuwa MP wa hiyo pande ya Kasipul. Na unajua ile kitu ina happen hiyo mtaani ya ODM wakishika tu mtu yoyote mkono, hata akuwe anakaa aje, lazima ataingia. Kumbuka nimekwambia that hiyo mtaa ni mtaa mazee ya wasee wa ODM. So sijui nyinyi watu wa Kasipul mniambie, ukisikia Evans Ndege akisema ati anyone ako na mpango ya kukua MP ama anyone anataka kushikilia hiyo kiti ya mbunge angoje mpaka 2027, hiyo ndio ile time yenye mazee anaweza akapata chance. Ukisikia Evans Ndege akiongea hivi, inaweza kuwa ni nani mazee ndio mwenye anaambiwa wewe utulie, juu of course kuna ule mwenye ni favorite hiyo mtaa mwenye watu wanaona ni kama ndio mwenye anaweza chukua hii chance, ndio maana wanamwambia wewe Medi ungoje kwanza tupatie either wife ama mjunia wake, alafu wewe kama unataka chance usichukue ya by election, ngoja upatiwe ile time ingine. Na hiyo ni kitu poa kweli, ina happen hapo ODM ama kunafaa kukuwe tuna democracy, yani anyone anaweza pata ticket, si ati kulimit ticket mazee to wives and sons. Sasa sio itakaa ni kama Kasipul mazee ni family business ama namna gani? Aidhuru, wacha ni hiyo part kwanza yote ya Ong'ondo Were sio important. Hebu sasa mazee tukuje kwa story ingine hapa. Kuna Hannah Cheptumo. Hannah Cheptumo sasa hivi vile tunabonga, huyu ni CS wa gender. Na Hannah Cheptumo, yes, yeye ni wakili, mimi sikatai, but alikuwanga nominated shortly after vile mpoa wake William Cheptumo aligenya. So sijui kama hizo events kama William hangegenya, sijui kama Hannah angechukuliwa, eh? So sijui kama amri jeshi alikuwanga na reward huyu widow juu mpoa wake aligenya ama ni aje, but wewe pia chana part ya Hannah Cheptumo sio important. Tukuje tena kwa hii part ingine. Kuna iko hivyo mazee pande ya Malava. Malava kuna MP aligenya hiyo pande, anaitwa Malulu Injendi. Malulu Injendi mazee, nimekuanga nikionanga watu wa UDA kama wameongozwa na Farouk Kibet wakikwanga hiyo maeria sana. Ukumbuke time yenye Malulu Injendi aligenya, amri jeshi aliambia wase wa huko hivyo, shule iko huko hivyo Malulu Injendi, Malava, that atawaletea basi. Na ile siku yenye amri jeshi alikuanga Kanairo akisign treaty, inaitangwa aje ile MOU na Rao, ujue hiyo day Musalia Mudavadi alikuanga kwa grau kama ameenda kudeliver hiyo basi. So sijui kama history ya kutake over from marehemu ndio nacheki kwa hizo story tatu, yani Hannah juu ya marehemu. Sasa wife ama mjunia wa Ong'ondo Were anaenda kubahatika sababu pia ya hii story ya marehemu. Na huko hivyo mazee pande ya Malava naona kijana wa Malulu Injendi ndio mwenye anaweza akapata chance. Uanga ni mbaya. But turudi tena mazee kwa ile story nilikwambia acha nayo mazee ya Ong'ondo Were na watu wa Kasipul. Watu wa Kasipul mnasemaje? Mko fiti kupatia wife ama mjunior wa Ong'ondo Were aendelee na kazi ama mnataka chance mazee mpatie jamaa mwingine mwenye atakuwa hata kama ni independent?